Tutakuwa na kongamano kubwa la kwanza la kitaifa na yatakuwepo mengine mengi yatakayofuata, lakini hili la kwanza litafanyika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam siku ya Jumamosi, kama nilivyosema tarehe 8 mwezi wa 6, kwa ajili ya kuleta hamasa na kuwapa Watanzania wengi zaidi fursa ya kuchangia na kutoa mawazo katika mchakato mzima wa utayarishaji wa dira ambao unaendelea nchini. Mgeni rasmi katika kongamano hilo anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amekubali kushirikiana nasi na yeye ndiye atakaye ongoza kongamano hilo. Ndugu wanahabari, tunalo jukumu kubwa la kutoa elimu juu ya Tanzania tuitakayo 2050 ili kuwaandaa vyema wananchi wote kutoa maoni yao ambayo yanachangia kwa kiasi kikubwa, actually kwa 100% kuiandaa dira ya 2050. Kwa maneno na lugha rahisi kabisa, Dira ya Taifa ya Maendeleo ni picha, maono kuhusu mustakabali tarajiwa wa maendeleo ya nchi katika siku za usoni. Kwetu sisi tumejipangia kipindi cha miaka 25. Ndicho kipindi ambacho tunajipima kuona hatua tunayopiga. Tumekuwa na dira inayokamilika sasa itakayokwisha mwaka 2025, na tukiangalia nyuma tulipotoka na tulipofika, wote tunaridhika kwa kiasi kikubwa kwamba imetusaidia kufika hapa. Inawezekana tulipofika sipo tulipopataka kwa 100%, lakini kwa vyovyote vile tumepiga hatua. Kwa hivyo dira ya taifa inapaswa kutupa picha ya matarajio ya nchi kufikia uchumi wa juu wa kati, high middle income country, ifikapo mwaka 2050. Hivyo Tume ya Mipango inasisitiza uelewa na hamasa kwa umma ili kila mtu ashiriki katika kutoa maoni yake. Tunatamani wananchi wote washiriki katika zoezi hili ili tuweze kujibu maswali kadhaa ya kimaendeleo. Tumekuwa tukisisitiza huko nyuma na tutaendelea kusisitiza, hii sio dira ya serikali. Ingekuwa ni dira ya serikali, serikali inao utaratibu, ingeweka kikundi cha watu mahali fulani, wakakaa, wakajifungia kwenye jengo moja, wakatengeneza document, wakasema ni dira. Lakini kwa kutambua kwamba mwisho wa yote dira hii inatakiwa ijibu hoja na matakwa ya Watanzania kwa Tanzania waitakayo. Na kuna maswali kadhaa ambayo tunaulizana sisi Watanzania kwa sasa kwamba ifikapo mwaka 2050 dira yetu inataka Mtanzania awe wa aina gani? Piga picha sasa mtoto anayezaliwa leo au atakayezaliwa tarehe 1 Januari mwaka 2025. Itakapofika mwaka 2050, huyu anatarajiwa kuwa mtu mzima. Kama amesoma vizuri atakuwa amemaliza shule na pengine ameanza ajira, na kwa namna tunavyoishi na jamii zetu, miaka 25 kuna mtu atakuwa ameshaanza familia, amekuwa mzazi au amekuwa na tayari na watoto kadhaa. Na kwa hivyo unataka Mtanzania huyu awe Mtanzania wa aina gani? Tuulizane, tuambizane. Lakini tunataka kujua itakuwa jamii ya aina gani itakapofika mwaka 2050. Mtanzania mmoja mmoja, lakini jamii kwa ujumla wake itakuwa jamii ya watu wa aina gani?
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2023 kwa kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics and design pamoja na CCTV camera. Kozi hizi zitaanza tarehe 11 mwezi wa 12 2023 kwa awamu ya kwanza na tarehe 8 mwezi wa kwanza 2024 kwa awamu ya pili. Pia mhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Business, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 18 Januari 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie 0717816034 na 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.